Tuangalie dalili kuu 8 ambazo zinaashiria kuwepo kwa matatizo katika figo yako. Figo ni moja kati ya kiungo muhimu sana mwilini, kina kazi nyingi, lakini moja kati ya kazi kubwa za figo ni kuchuja mkojo, lakini pia inasaidia kutengenezwa kwa red blood cell kupitia erythropoietin protini, lakini pia figo inasaidia kudhibiti shinikizo la damu. Vile vile figo linadhibiti kiwango cha chumvi ama madini joto mwilini. Madini joto mwilini. Hizi ni baadhi ya kazi za figo. Kwa hivyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani kiungo hichi kilivyo muhimu katika mwili wako. Lakini kuna matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakashambulia figo lako na kukusababishia madhara makubwa ya kiafya. Baadhi ya matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza kwenye figo yako ni uvimbe maeneo mbalimbali ya figo. Unaweza ukapata tatizo la mawe kwenye figo, mawe kwenye figo au kidney stone. Lakini pia kunaweza kuwa na mlundikano wa mafuta kwenye figo, mafuta kwenye figo. Yote haya yanaweza yakatokea, haya pamoja na matatizo mengineyo ambayo hatutayazungumzia hapa, yanaweza yakatokea au yakaathiri figo yako. Video hii itakuelezea dalili za awali ambazo ukiziona basi ujue kabisa figo yako inapitia moja kati ya hizi changamoto au changamoto nyinginezo ambazo hatujazitaja kwenye orodha hii. Baadhi ya dalili kuu za matatizo ya figo ni kama ifuatavyo. Dalili ya kwanza ni ngozi kuwasha. Ngozi kuwasha. Kama unapata tatizo la kuwashwa na ngozi mara kwa mara bila kujua limesababishwa na nini na limetoka wapi, basi inaweza kuwa ni ishara kabisa kwamba figo yako ina changamoto. Lakini pia kuna tatizo la kupungua kwa kiwango cha mkojo. Kiwango cha mkojo kinaweza kikapungua kwa kiwango kikubwa ikiwa utakuwa na matatizo pia kwenye figo, hususan matatizo ya uvimbe kwenye figo. Kwa hiyo yanazuia uwezo wa figo kufanya kazi yake ya kuchuja damu. Kwa hiyo unakuta kiwango kikubwa cha damu kinachofika kwenye figo hakichakatwi, kwa hivyo hupati mkojo kabisa au unapata mkojo kidogo. Lakini pia kuna kukojoa mara kwa mara, kukojoa mara kwa mara. Kama unapata changamoto ya kukojoa mara kwa mara, inaweza kawa ni ishara kwamba figo yako ina changamoto, kwa sababu yawezekana chujio, ile sehemu ambayo inahusika na kuchuja ile damu inayofika kwenye figo, yawezekana imeharibika, kwa maana ya kwamba imetoboka, tunaita Bowman's capsule. Kama ile eneo imetoboka, basi inaruhusu maji na dutu nyinginezo ambazo zipo kwenye damu kupenya kiurahisi bila udhibiti. Hii hali inaweza kusababisha ukapata mkojo mara kwa mara. Lakini pia hii kitu inaweza ikaambatana na kukojoa damu, kukojoa damu. Kama unapata tatizo la kukojoa damu, yawezekana kabisa figo lako limepata changamoto, kwa sababu damu kwenye mkojo, maana yake red blood cell au seli nyekundu za damu zinapenya kwenye chujio lile la figo. Hichi kitu hakitakiwi kufanyika kwa sababu hizi red blood cell ni kubwa kuweza kupenya kwenye ile chujio. Kwa hiyo kama hizi seli zinapita kwenye mkojo, maana yake chujio limeharibika, na uharibifu ambao unaonekana kutokea ni kuchanika au kutoboka kwa lile chujio, yani ukubwa wa kile kiwambo cha chujio umeharibiwa na kuruhusu vitu kupita bila udhibiti. Na hii mara nyingi huwa inaenda sambamba, inaweza ikaja au isije na kukojoa mkojo wenye povu, mkojo wenye povu. Kama unakojoa mkojo wako ambao unakuwa na povu jingi, ni ishara kwamba kwenye mkojo kuna kitu kinaitwa protini. Protini pia ni substance au ni vitu ambavyo havitaki kupenya kwenye lile chujio. Kwa hiyo ukiona imepenya, maana yake ile chujio la figo lina hitilafu, kwa sababu hichi kitu hakitakiwi kupenya hata kidogo. Lakini pia ni maumivu maeneo mbalimbali ya mwili, maumivu ya mwili.
Maumivu ya mwili hasa maeneo ya chini ya kitovu, lakini pia maumivu ya mgongo, Zote hizi zinaweza zikawa ni ishara kwamba figo yako haifanyi kazi vizuri, na hususa kama una matatizo ya kidney stone, tatizo la mawe kwenye figo. Hili ndio tatizo ambalo huwa linaambatana na maumivu makali sana ya mwili, hususa ni maumivu ya chini ya kitovu na maumivu ya mgongo kwa ujumla. Lakini pia dalili nyingine ni kuvimba, mwili kuvimba au tatizo tunaita edema. Kwa sababu kunakuwa hakuna udhibiti wa kiwango kikubwa cha maji, kiwango cha maji mwilini, figo halifanyi kazi. Kwa hiyo kunakuwa hakuna pia udhibiti wa madini joto kama sodium ambayo yanahusika moja kwa moja na kuhakikisha kwamba maji yanabaki kwenye mishipa ya damu. Kwa hivyo kama hichi kiwango cha sodium kinakuwa hakidhibitiwi kwenye figo, kinaweza ikasababisha hichi kitu kinaitwa edema. Yaani ikasababisha maji kuanza kutoka kwenye mishipa ya damu na kutuama maeneo mengine ya mwili, na hii hali huwa ina muonekano wa kuvimba, mwili wako unakuwa umevimba, maeneo mbalimbali ya mwili yanakuwa yamevimba, na ukibonyeza inakuwa ni kama tundu na inaacha alama, inajirudi taratibu sana. Ukiona hii hali basi ujue kabisa figo yako inapitia changamoto. Lakini pia dalili nyingine ni kichefuchefu na kutapika. Kama unapata hizi changamoto, yawezekana kabisa una hii shida ya figo. Kingine ni shinikizo la damu. Kama umepata shinikizo la damu, kama ghafla umeanza kusumbuliwa na hili tatizo la shinikizo la damu, mapigo ya moyo yanaenda mbio, hauelewi, mara unahisi moyo unauma, jumlisha hizi dalili nyinginezo ambazo tumezitaja, yawezekana kabisa figo yako ina changamoto, kwa sababu moja kati ya kazi kubwa za figo ni kuhakikisha inadhibiti shinikizo la damu katika mwili wako. Na dalili nyingine ya mwisho ni mkojo kutoka na rangi ama harufu kali. Mkojo kuwa na rangi au harufu kali. Mkojo kuwa na rangi au harufu kali, maana yake kuna vitu vimo ndani ya mkojo ambavyo havitaki kuwemo. Sasa vimepitaje? Maana yake kama vimefanikiwa kupita, basi yawezekana kabisa chujio la figo yako haliko salama. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ishara kwamba figo lina changamoto. Kwa hivyo hizo ni dalili za awali kabisa za matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea kwenye figo yako. Unachotakiwa kufanya unapoona hizi dalili, wahi hospitalini, fanya vipimo, anza matibabu haraka iwezekanavyo. Hope umeenjoy somo, mpaka wakati mwingine, bye bye.